Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Faris Burhani, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Mwenyekiti ambaye mwaka huu ninamaliza miaka miwili ya uongozi wangu kati ya miaka mitano tangu 2022. Binafsi kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM, kwanza niwashukuru sana vijana wote wa mkoa wa Kagera bila kujali itikadi za vyama vyetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo tumeifanya ndani ya mwaka huu mmoja wa 2024. Kama ambavyo mnafahamu kwamba mwaka huu ulikuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa kuliko tulikuwa na zoezi la uchaguzi kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tuwashukuru sana vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Kagera kwa kazi kubwa sana ya kukijenga na kukiimarisha chama chetu hasa katika wakati wa uchaguzi. Kama tunavyofahamu kwamba chama chochote cha kisiasa lengo lake ni kushika dola. Sasa Chama cha Mapinduzi tunapofika katika zoezi la uchaguzi huu tunauita ni msimu wa mavuno. Tukiangalia tathmini ya uchaguzi ndani ya mwaka huu, mkoa wetu wa Kagera unavyo vijiji 662, tunavyo vitongoji 3664, lakini pia tuna mitaa 66. Ukiangalia takwimu za uchaguzi ndani ya mwaka 24, Chama cha Mapinduzi tumeshinda vijiji vyote 662, tumeshinda vitongoji, tumeshinda mitaa 66 yote ya manispaa ya Bukoba. Lakini kama haitoshi, ndani ya vitongoji 3664 tumebakiza vitongoji 10 tu ndio vimeenda katika vyama vingine rafiki ambavyo ni tofauti na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Umoja wa Vijana wa CCM chini ya uongozi, chini ya usimamizi wa chama chetu ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Karamagi. Sasa katika tathmini ya uchaguzi katika vijiji hivi na vitongoji hivi tumeona mwamko wa vijana. Vijana kipindi hiki wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali za ujumbe wa serikali za vijiji, lakini pia ujumbe wa serikali za mitaa, lakini pia kwenye vitongoji na vijiji. Wameshinda kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Umoja wa Vijana, hii kwetu ni fahari, haya kwetu ni mavuno na ni mafanikio. Kwa hiyo ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wote na kukishukuru chama chetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapa fursa vijana. Pale Makongora kwenye wilaya ya Muleba, kata ya Bulyakashaju, limeanzishwa shamba la kimkakati la vijana na ni takriban vijana 115 wameajiriwa katika eneo hilo, wanajishughulisha na kilimo cha kisasa. Vifaa vya umwagiliaji vipo, taa zimefungwa, wanalima mpaka saa 9 za usiku. Maana yake wanafanya kazi muda wote. Haya ni maendeleo makubwa sana ambayo yamepatikana ndani ya mkoa wetu. Tunao mradi wa stendi ya mjini kati unaendelea, tunao mradi wa stendi kwa ufadhili wa World Bank ya Tactics kule Kairabwa, muda si mrefu utaanza. Tuna mradi wa soko kubwa la kimkakati litajengwa kwenye manispaa ya Bukoba mjini. Barabara zetu zinafumuliwa. Ukienda barabara ya kutoka Murushaka kwenda Nkwenda mpaka Kyerwa kilomita 50, mkandarasi yuko site na kazi inafanyika. Lakini ukienda kwenye upanuzi wa barabara kilomita 60 kutoka Rusumo mpaka Rusaunga, barabara ilikuwa korofi sana, inatanuliwa katika kiwango kizuri, mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Ukienda kwenye barabara ya Bugene kutoka pale Murushaka kwenda Benako karibu ni kilomita 111, na yenyewe iko inaendelea kufumuliwa na kazi inaendelea. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunaamini yote haya yakikamilika, uchumi wa mkoa wetu utakuwa.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.